Imefanya nini? Imeingia kwenye mtaro. Na furaha imefanya nini? Imeenda my friend. Tena watu wanaweza kabisa, mtu ana basi, kuna mmoja alikuwa na basi imepata ajali. Badala ya kuuliza watu wangapi wamekufa, anauza gari yangu nzima. Dereva anamwambia mzee, imeharibika lakini naweza ikapona. Sasa watu wangapi wamekufa? Unaona, anauliza baadaye watu wangapi. Kwa nini? Furaha imekaa katika vitu. Na ndio maana injili ya kweli ya mafanikio ya kweli ni kumjua Yesu kwanza. Ukimjua Yesu kwanza, kila kitu kitakuja. Nasema kila kitu kitakuja. Ninyi vijana nisikilizeni, ninawapa neno la busara. Mshikeni sana Yesu Kristo. Mshikeni sana Yesu Kristo. Nasema mshikeni sana Yesu Kristo. Kwa sababu ukimpata Yesu umepata vyote. Anasema ukimpata Yesu umepata. Watu wenye akili wanatamani kuwa na kitu kimoja, ukikishika hicho umeshika kila kitu. Ukimshika Yesu umepata vyote, umepata vyote. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuanzia hapo sasa tunaweza tukatabiriana, gari zitakuja, zitakuja na furaha ya kweli, zitakuja na amani ya kweli, zitakuja na utulivu. Wachumba watakuja, watakuja na amani ya kweli. Kuna nanielewa? Sema amina watu wa Bwana. Niwahi kuwa na mshirika hapa. Unajua mimi umekaa siku nyingi, washirika wamekuwa kama wajukuu. Akanambia, baba, mimi nimesubiri sana mchumba na atokei. Nikamwambia sasa, akasema bwana, mimi sasa anayetokea yote nabeba. Nikamwambia beba. Mtajuana wenyewe. Sasa mimi nifanye nini? Akasema saa hizi hao walokole wako, ananiita walokole wangu, unajua? Walokole wako wapo kanisani wananiona kama mti tunapita hapa. Nyie vijana kanisani hapa msione mabinti kama miti wanavyopita. Akanambia mimi nabeba. Baadaye akahama. Akaenda Dar es Salaam. Siku moja ananipigia anasema, mchungaji, ule mpango wangu. Yaani yuko serious kabisa. Anasema ule mpango wangu ndio naolewa mimi wiki ijayo. Na nani? Akataja hiyo dini nyingine. Akasema mimi safari nimeamua tu. Nikamwambia haya, haina shida. Amekaa ndugu yangu, baadaye ananipigia anasema baba, nini? Akasema napigwa mimi. Nikasema eh. Ananiambia huu msalaba wangu uliniambia sikusikia. Akasema naubeba. Anasema pastor nadundwa. Anasema jamaa nadunda kama mpira. Du du. Vitu vya kulazimisha vinakujaga na madhara, lakini kikija kwa wakati wa Bwana kinakuja na amani, kinakuja na utulivu, vitaongeza furaha yako. Jamani, amina watu wa Bwana. Piga makofi kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sema amina watu wa Bwana. Mungu anamwambia Ibrahimu utapata mtoto, lakini akalazimisha. Nisikilize, akalazimisha. Ukilazimisha kuna vitu vinatokeaga. Ibrahim na Sara wakalazimisha, wakamzaa. Tena aliyeanzisha mpango wa kulazimisha alikuwa ni mama. Anamwambia hey, Ibrahimu, mimi nishachoka bwana. Akamwambia una mawazo gani? Oh, Hajiri yuko hapa. Ibrahimu hakusema hilo wazo ni baya sana, kwa sababu kwa culture yao, listen to me, kwa utamaduni wao wakati huo haikuwa tatizo, lakini ilikuwa sio mpango wa Mungu. It was not perfect will of the Father. Hayakuwa mapenzi makamilifu ya Mungu. Listen to me. Kuna mapenzi maruhusu ya Mungu na mapenzi makamilifu ya Mungu. Kuna wakati ukilazimisha vitu unaona Mungu anaachia, lakini sio mapenzi makamilifu. Wana wa Israeli walipomtaka mfalme kabla ya wakati wao, Mungu akawaruhusu na akawaambia huyo mfalme atakuwa 1 2 3. Akaja Sauli akawatesa sana, kwa sababu haikuwa mpango mkamilifu wa Mungu. Mpango mkamilifu wa Mungu ni Daudi. Alipokuja Daudi, Mungu anasema ufalme wako hautaisha kamwe. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Ibrahim akamwingilia Hajiri. Kabinti kakawa kaja kazito.
Kalipokuwa kajakazito, Sara anamwita, we Hajiri, mbona hujafagia nyumba?